Na mtazamaji, kama unavyoweza kutazama baadhi ya wananchi walioweza kuruhusiwa kuingia katika dimba la Benjamin Mkapa kupitia uwanja wa pili wa Amani wanaonekana wakiingia kwa kupitia kwa juu, wengine wakiruka katika ukuta na geti na kuweza kuingia upande wa pili katika dimba la Benjamin Mkapa, yote ikiwa ni katika kuhakikisha kwamba wanaweza kuishuhudia burudani ya siku ya leo. Tukishuhudia baadhi ya wachezaji wakiwa wanatambulishwa timu nzima Young Africans katika msimu huu wa mwaka 2024, na vile vile kunatarajia kuwa na burudani mbalimbali, wasanii wataweza kutumbuiza wa muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo endelea kufuatilia matukio mbalimbali, na hapa kama unavyoweza kuona hawa ni baadhi ya mashabiki wa timu ya Young Africans wakiweza kujaribu kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini huu ni upande wa uliopo pembezoni mwa dimba la Benjamin Mkapa. Uwanja wa Uhuru. Walifanyiwa hisani mwanzoni, inaonekana kwamba waliruhusiwa kuingia, lakini wakaanza kuleta fujo kiasi kwamba kila mmoja alikuwa anatamani kuingia wa kwanza, na kama unavyoweza kuona baadhi wanatimuliwa watoke katika eneo hilo la karibu kwa sababu ya fujo ambazo zimeweza kuonekana katika uwanja huu. Mapolisi wameweza kushika kazi yao ipasavyo kwa kuweza kuhakikisha kwamba hamna yoyote ambaye anaweza kuvunja sheria, lakini kama unaweza kuona baadhi wanazuiliwa wasiingie kabisa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Huko ndani kama unavyoweza kusikia kuna burudani mbalimbali zinaendelea ndani ya dimba la Benjamin Mkapa na wengine wakiwa wako nje wanatamani sana kuingia, pamoja na kwamba wanafukuzwa, lakini bado wanarudi ndani ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaingia na kuweza kuishuhudia burudani inayoendelea huko ndani. Na huu ni uwanja wa Uhuru uliopo pembezoni mwa dimba la Benjamin Mkapa.